Nimshukuru Mungu ili nialike Roho Mtakatifu awepo hapa ili atusaidie kuweza kuanza somo letu siku ya leo. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye ananitazama kutokea mahali popote alipo. Ninaamini kwamba Mungu wewe umesema walipo wawili au watatu kwa jina lako, na wewe Mungu unakuwa katikati yao. Na unapokuwa katikati ya hao watu, hauwi tu katikati tu kwa sababu unataka, lakini unakuwa katikati kwa ajili ya kuwasaidia, unakuwa katikati kwa ajili ya kuwapa ufahamu, maarifa, hekima, lakini pia unakuwa katikati kwa ajili ya kuwasaidia yale ambayo kwa akili zao wameshindwa. Sasa Mungu, mimi niko hapa kama mtu wa kwanza, lakini watazamaji wangu hawa ambao wako maeneo mbalimbali wanafanyika zaidi ya wawili au watatu. Ukawe katikati yetu, ukatiririshe neno lako likawe msaada kwetu. Mwisho wa siku tuone ukuu wako kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu. Nami Mungu ninaomba unipe roho nyenyekevu, lakini pia unipe roho ya hekima, lakini pia unipe roho ya utulivu, lakini pia ufungue macho yangu ya rohoni na macho na masikio yangu ya rohoni, nipate kusikia sauti yako, nipate kuona namna yoyote ambayo natamani niwasaidie hawa watoto wako, na unipe neno la kuwafaa wao, ili baada ya ibada hii basi waone kabisa kwamba kuna kitu umekifanya kwenye maisha yao. Naomba utulivu wa ndani napotiririsha chakula, adui asiwape kutokutulia, bali Mungu kawape utulivu, wakasikilize na wakaelewe, kikafanyike msaada kwa watoto wako, katika jina la Yesu imekwisha kuwa. Amen. Sasa ninaweza nikaanza somo langu. Kichwa cha somo letu kinasema hasara za ukosefu wa maarifa. Hasara za ukosefu wa maarifa. Utaona nilikuwa naangalia wakati mwingine nikiwa naangalia huko, nikiwa naangalia huko, isikupe shida. Niko live sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo kuna muda nitakuwa naangalia kamera hii, lakini kuna muda nitakuwa naangalia kamera hii. Kwa hiyo nitakapokuwa naangalia kamera hii, nyewe watu wa huko mjue nimeangalia upande mwingine. Nitakapokuwa naangalia kamera hii, nyewe watu wa huko mwangalie nimeangalia upande mwingine. Lakini kama sauti inasikika kote vizuri, hilo ni jambo la msingi sana. Amen. Sasa tuanze hivi. Somo tunasema faida za kuijua za ukosefu, hasara za ukosefu wa maarifa au kukosa maarifa na hasara zake. Ninyi watu wa Mungu, leo naomba nizungumze na ninyi kiutu uzima kidogo. Nadhani hii itawasaidia sana. Naomba nizungumze na ninyi kiutu uzima kwa maana kwamba mpate neema ya kufahamu nini Mungu anataka mujue kwenye maisha yenu, ili ikafanyike sababu ya ninyi kupokea cha kimungu, kwa sababu mnahitaji kuelewa namna Mungu anavyofanya kazi ili na ninyi muelewe namna ya kuendana naye. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza na ninyi kwa namna ambayo mtanielewa, lakini pia nitakuwa nazungumza na ninyi kwa namna ambayo itafungua masikio yenu ya ndani na macho yenu ya ndani, mtapata kuelewa kanuni za Mungu na namna ambavyo dunia kwa sasa inaelekea. Kwa hiyo nitakuomba unisikilize kwa makini, lakini pia nitakuomba uwe na utulivu wa hali ya juu kidogo, kwa sababu nitakapokuwa nazungumzia hivi vitu, kuna wakati mwingine nitakukera, kuna wakati mwingine nitakukwaza. Sasa nikikukwaza usije ukaondoka live. Unisikilize mpaka mwisho, kwa sababu mwishoni nitakubariki. Kwa pamoja na kwamba katikati hapa naweza nikakukwaza kulingana na mafundisho, lakini mwishoni nitakubariki. Kwa hiyo ni vema ukanisikiliza. Sasa naanza hivi. Ngoja nianzie mbali kidogo. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni upi? Mpango wa Mungu kwa mwanadamu aliyeko duniani. Cha kwanza ni huyu mwanadamu apate neema ya kumfahamu Mungu, lakini huyu mwanadamu akishapata neema ya kumfahamu Mungu kupitia ufahamu wa kimungu ambao ameupata, huyu mwanadamu autumie huo ufahamu, atumie hayo maarifa ya kimungu ambayo ameyapata, yamsaidie kuenenda vema katika hatua zake awapo hapa duniani. Nitarudia tena. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu au kusudi hasa la Mungu au mtazamo wa Mungu kwa mwanadamu ni huu hapa. Cha kwanza ni mwanadamu amjue Mungu vizuri. Akishamjua Mungu apate maarifa, apate ufahamu kuhusu Mungu. Akishapata maarifa, akishapata ufahamu kuhusu Mungu, atumie hayo maarifa, atumie huo ufahamu sasa kuyaendesha maisha yake vizuri bila kuhitaji msaada wowote wa kimwanadamu ambao hautokani na Mungu. Nadhani tunaelewana vizuri. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa kwa Mungu ameandaa utaratibu maalum wa kumfanya huyu mwanadamu sasa amfahamu Mungu. Utaratibu wa kwanza ambao Mungu aliuandaa, Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Ndio maana unasoma kwenye Yohana 3:16 anasema kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili Kila amwaminie huyo mwanaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa ukisikia hilo neno bali awe na uzima wa milele, akili yako isikimbilie mbinguni. Nimemwomba Mungu anipe utulivu ili tuende vizuri. Kwa kwanza niweke Biblia nikuelezee kitu muhimu sana hapa. Kwa hiyo ukisikia Mungu anasema, ukisikia Biblia anasema, kwa maana kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie huyo mwanae wa pekee asipotee, bali awe na uzima wa milele. Akili yako isikimbilie uzima wa milele mbinguni. Huko ni mbali sana. Uzima wa milele unaozungumziwa sio huo. Ngoja tuende kwenye maandiko kidogo, hii itakusaidia zaidi. Kwa hiyo hii ikufahamisha kwamba mpango wa Mungu cha kwanza sio ufundishwe kuhusu upako, sio ufundishwe kuhusu chochote. Ufundishwe namna ya kumjua Mungu. Unamjuaje Mungu? Yesu amekuja. Yesu alivyokuja amesemaje? Amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, mtu hawezi kufika kwa Baba, ni lazima apite kwanza kwangu. Kwa hiyo kumbe Yesu hapa amefanyika njia. Njia gani? Ya kweli. Kwa hiyo hakuna kweli yoyote hapa duniani utakaohitaji ukaipata kama haitolewi na Yesu au na Mungu. Hakuna. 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 Kwa mara zote ukitaka jambo la kweli, ukitaka taarifa ya kweli kuhusiana na hali yoyote unayopitia kwenye maisha yako, haitegemea na mchungaji wako, haitegemea na mzazi wako, haitegemea na elimu yako, haitegemea na kiwango cha fedha ulichonacho. Mara zote utakapopata nafasi, mara zote utakapopata nafasi ya kuitafuta kweli yoyote yoyote, hiyo kweli anayeitoa ni Yesu. Sasa Yesu hatuishi naye. Yesu alishamaliza kazi, ameondoka, haishi hapa. Mamlaka amewapa watu wengine. Hao watu ni kina nani? Hao watu ni wale wanaoitwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mara zote ukisikia mtumishi wa Mungu, hii ikuambie kwamba huyu mtumishi wa Mungu anayo kweli ndani yake ambayo Yesu amempatia akuletee wewe. Sasa hiyo kweli unaihitaji, utaipataje? Ni lazima uende kwa mtumishi kweli wa Mungu. Maana yake ni kwamba kama Mungu ameandaa watumishi wake watakaokuambia kweli ili usipotee, uwe na uzima milele. Shetani naye hajalala. Shetani naye ameandaa watumishi wake, na yeye hawa watumishi wa shetani na wenyewe kazi yao ni kuambia wewe kitu au nikupe taarifa fulani ambayo hiyo taarifa ukiamini wewe umepotea. Ingawa hata kuambia kama unapotea, ila kwa sababu haitoki kwa Mungu, hiyo taarifa ikija kwako inakupoteza. Sio kama watu wa Mungu tunaelewana vizuri. Kama unanisikiliza vizuri na unanielewa, type tu hapo chini na kusikia vizuri au na kuelewa vizuri. Hii itanisaidia sana. Amen. Hii itanisaidia sana. Kwa hiyo nisikize vizuri. Kumbuka somo langu linasema hivi, au somo letu linasema hivi, ukosefu wa maarifa na hasara zake. Amen. Kwa hiyo kuanzia mbali kwamba Mungu mpango wake wa kwanza ni amtengenezee huyu mwanadamu namna ya kujua ukweli. Akishajua ukweli, umpe taarifa, umpe habari. Hizo habari anazozipata zimsaidie kwenye kusolve maisha yake, kwenye kuendesha maisha yake. Amen. Sasa Biblia inasema, sasa tuanze kusoma maandiko ili twende vizuri wote ambao tunasikilizana hapa. Tusianze mbali. Ngoja tuanze kwenye kitabu cha Yohana 3 hapa ili nikupeleke hatua kwa hatua uweze kuelewa. Yohana 3 mstari wa 16 kuna kitu anazungumza hapa. Anasema hivi: Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pigia neno kila mtu. Kama Biblia ni ya kwako, kama Biblia ulionayo ni ya kwako, pigia mstari neno kila mtu. Kama sio ya kwako pia pigia neno kila mtu, sio dhambi. Amen. Nisikize vizuri sana. Utaondoka na faida. Sasa nisikilize. Kwa maana kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie huyo mwanae asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na hili neno kila amwaminie halijamtoa yoyote. Manake kama ni mshirika wa kanisani akiliamini, akimwamini huyu mwanae wa pekee, amekuwa na uzima wa milele. Kama ni mchungaji akimwamini huyu mwana wa pekee, amekuwa na uzima wa milele. Sasa uzima wa milele ni wapi? Ni mbinguni? Hapana. Uzima wa milele unaanzia hapa hapa duniani kwanza, lakini lazima apatikane mtumishi wa kutufundisha namna ya kuenjoy, namna ya kufaidi huo uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sasa nikwambie hivi, mtu yoyote ambaye amepata neema ya kuhubiriwa kuhusu Yesu anatakiwa awe ameambiwa faida za ambazo huyu Yesu anazitoa, mbali tu na kuponywa magonjwa, mbali tu na kusamehewa dhambi, apate neema ya kuambiwa faida ambazo huyu Yesu anazitoa. Kwa hiyo huyu Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu, sio tu kwamba anasamehe dhambi inaishia hapo, hapana. Huyu Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu, sio tu kwamba anaondoa magonjwa, hapana. Kuna vitu zaidi ya hivyo anavifanya kwenye maisha ya mtu, lakini hatuwezi kuvipata mpaka awepo mtu ambaye atatupatia hizo taarifa muhimu kuhusiana na Yesu. Tukishazipokea hizo taarifa, tukaziamini, tukaziishi, kutokea hapo sasa tunaanza kutembea sawasawa na vile Mungu alivyokuwa amekusudia. Haleluya. Sasa ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni upi? Uzima wa milele ni upi? Naanza mbali na kuelekea ni pazuri sana. Nivumilie tu, nenda na mimi. Ingekuwa ni nyimbo ya Diamond, ingekuwa ni nyimbo ya nani, ungekuwa unanifuatilia. Lakini ukasema neno la Mungu unatamani kutoka. Tulia, tulia, tulia mtu wa Mungu. Ipo siku utatamani kusikia neno la Mungu kwenye wakati wako mgumu la kukutoa hapo, hamna atakayekusaidia. Nisikilize, nikupe hekima zikusaidie. Nikupe neno la maarifa la kukufaa wakati wako ambao hakutakuwa na mtu karibu yako kukusaidia. Amen. Amen. Tuko kwenye dunia ambayo people are very corrupted. Watu wameharibika, watu wako busy na matakwa yao, watu wako busy na maslahi yao. Ukipata watumishi wa Mungu ambao wanakuja kufundisha kweli ya Mungu, tena bila gharama yoyote, bila wizi, bila uongo, bila kupindapinda, pay attention, listen to them. Wasikilize, watakusaidia siku moja. Kwa hiyo tuangalie sasa, huu uzima wa milele ni upi? Nimeshamwamini Kristo Yesu tayari. Uzima wa milele ni upi? Sasa ukitaka kujua uzima wa milele ni upi, twende Yohana 17. Yohana 17 kuna kitu kimoja kizuri hapa ambacho anakizungumza Yesu. Jambo ambalo nitakuomba ulifanye tena na tena na tena ni kuendelea kushare ujumbe huu na kualika marafiki zako ili wawe miongoni mwa wale ambao wananisikiliza. I'll be very happy. Tafurahi sana kuona ukiwa uko na mimi hapa tunahubiri pamoja neno la Mungu. Nitakuwa na amani sana na utakuwa umefanyika baraka. Sio mchoyo tu kualika watu kushare ujumbe huu. In one way or another unahubiri injili pamoja na mimi na kuna faida ambazo unazipata kama mtoto wa Mungu. Kwa please, if you are in the position that you can share, share this one. Share. Share. Ingekuwa ni kichekesho ungekuwa usha share. Lakini kwa sababu neno la Mungu kuna namna tu adui anatudanganya, anakuambia acha, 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 usishare kwenye ukurasa wako. It takes nothing. It takes nothing. Haichukui mabando mengi, haichukui chochote kwenye ukurasa wako. Kwa hiyo you can share. You can share this message ili wasaidie na watu wengine. It's very important that you share. You never know kwa kushare hapa nini ambacho Mungu anaweza akafanya kwako. Maanake unaposhare hapa ni unawapelekea watu neno kwenye simu zao. Kwa hiyo wao iwe ni juu yao kusikiliza au kutokusikiliza, lakini as for you utakuwa umeshafanya kazi moja muhimu sana kuwapelekea watu neno la Mungu. Amen. Okay. Yohana anasema hivi. Yohana 17. Na kama unanitazama na unatamani kuandika ni vema ungeandika ili kusaidia. Tumeanza na andiko la kwanza la Yohana 3:16. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaandika hilo, litakusaidia. Ni muhimu sana. Yohana 3:17. Yohana 3:16. Sasa tuko Yohana 17, mstari wa wow. Hapa ni ujumbe ambao Yesu alikuwa anakaribia kuondoka duniani. Sasa alikuwa anaombea wanafunzi wake. Na haya maombi ambayo alikuwa anaombea wanafunzi wake mimi nimeyapenda. Na nikaona ni vema na wewe ushiriki pamoja na mimi haya maombi. Yohana 17 mstari wa 3, kuna kitu Yesu anakitamka hapa ni cha muhimu sana. Kumbuka kwa anasema hivi, kwa maana kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Sasa uzima wa milele ni nini? Ni lazima nikuambie kitu. Sasa njoo angalia uzima wa milele ni upi ambao Yesu anazungumzia. Yohana 17 mstari wa 3 anasema hivi, na uzima wa milele ndio Ndio huu. Wewe tuanzie mstari wa kwanza. Nasema hivi: maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, maana yake akasema, akaomba, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao. Kwa maana kwa jinsi Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ili kila amwamini huyu mwanae asipotee, bali awe na uzima milele. Sasa Yesu anasema hivi, Baba, muda umefika sasa, mtukuze mwanao. Amen. Mtukuze mwanao. Alafu anasema hivi, Baba, sasa imefika, imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote ulionipa awape uzima wa milele. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa wale wote ambao Mungu amempa Yesu, Yesu anapaswa kuwapa uzima wa milele. Kwa kumbe uzima wa milele unagawiwa, uzima wa milele unatolewa, uzima wa milele sio kitu cha kufikirika, uzima wa milele unagawiwa. Angalia Yesu anasema hivi, kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili duniani. Amen. Hasa wale sasa ambao atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Anasema hivi, sasa kwamba wote ulionipa mimi niwape uzima wa milele. Hey. Tatu anasema hivi, uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Wow. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Yesu Kristo wa pekee na wa kweli, na wa kweli, wakujue wewe Yesu Kristo wa pekee na wa kweli. Hii ni Yohana 17 mstari wa 3. Yesu anazungumza, anasema, Baba, saa imefika, mimi nataka kuondoka. Sasa nitukuze ila mimi nikutukuze. Lakini kuna wale ulionipa na ulinipa neno lako nimewapa. Sasa ni wakati wao sasa wa kuwa na uzima wa milele. Kwa kuwa umesema hivi, yeyote atakayekuamini wewe unampa uzima wa milele. Sasa uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele sio kwenda mbinguni. Uzima wa milele ni hapa hapa duniani, unaanzia hapa hapa duniani kwanza. Sasa huu uzima wa milele ambao unaanzia hapa hapa duniani tunaupataje? Uzima wa milele nimekuambia unagawiwa. Uzima wa milele hauji tu mradi. Uzima wa milele unagawiwa. Lazima umpate mtu ambaye anajua kanuni za kukugaia huu uzima wa milele. Mbili, anasema hivi, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu ndiye mwenye mamlaka ya kumgaia mtu uzima wa milele. Nimekuambia uzima wa milele sio kwenda mbinguni. Nitakueleza hapo baadaye kidogo. Endelea kunisikiza vizuri. Lakini kule 3:16 Yohana alisemaje? Kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwamini huyo mwanae wa pekee apate nini? Awe na uzima. Uzima gani? Awe na uzima. Awe na uzima. Ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa uzima wa milele ni upi? Huu hapa anazungumza Yesu mwenyewe kule. Anaambiwa yeyote atakayemwamini huyo mwanae atakuwa na uzima wa milele. Yesu hapa mwenyewe anakiri, anasema, Baba, saa imefika, mimi naondoka, nitukuze nami nikutukuze wewe. Anasema hivi, lakini kuna wale walioniamini mimi, kuna wale ambao umenipa mimi, nikawapa neno lako. Sasa ni wakati wa mimi kuwapa uzima wa milele. Come on. Uzima wa milele ni upi? Anaeleza hapa 3. Na uzima wa milele ndio huu. Upi? Sikiliza. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Kwa hiyo uzima wa milele wa kwanza ambao unagawiwa ni mtu kukupa maarifa kuhusu Mungu. Kwa mtu yeyote anayekupatia maarifa kuhusu Mungu, anakupatia uzima wa milele. Anyone who gives you the knowledge about Christ, he giveth you the knowledge about the eternal life. Or rather, I can say, anyone who gives you the information about Jesus, anyone who tells you about Jesus, he gives you the eternal life, eternal life, eternity life. Uzima milele unagawiwa. Unagawiwaje? Mtu yeyote anayekueleza habari za Yesu, mtu yeyote anayekueleza habari za Mungu katika ukweli wote ulio wazi bila kuficha chochote, mtu yeyote anayekueleza maarifa kuhusu Mungu, hekima kuhusu Mungu, huyu mtu anakupatia nini? Uzima wa milele. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Uzima wa milele ni kumjua Mungu. Uzima milele ni kumjua Mungu. Uzima milele unagawiwa. Kwa hiyo yeyote anayekuja kwako kukupatia taarifa za kimungu, huyo mtu anakupatia uzima wa milele. Yeyote anayekuja kwako kukuambia kile Mungu anaweza kafanya, anakupatia nini? Uzima wa milele. Yeyote anayekuja kukuambia kwako kipi Mungu hataki ufanye na kipi Mungu anataka ufanye, anakupatia nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, wakujue wewe, Mungu wa pekee na wa kweli. Come on.
Come on. So dunia tulionayo kwa sasa ni dunia ambayo imekosa taarifa za msingi kuhusu Mungu. Dunia tulionayo kwa sasa haiko tayari kukueleza ukweli kuhusu Mungu. Ina uwezo tu kukuambia njoo tukuombee ukapona, njoo tukuombee upate mtoto, njoo tukuombee ufaulu vizuri masomo, njoo tukuombee upate utajiri. Lakini hatuna watumishi, ni wachache duniani wanaokueleza habari za Mungu kama zilivyo, wanaokueleza ukweli kuhusu Mungu ambao huo ukweli umebeba uzima wa milele ndani yake. So dunia tulionayo imekosa watu wazuri wa kutuambia uzima wa milele ni nini. Anasema hivi, uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Kwa hiyo mtumishi yoyote ambaye hakuelezi kuhusu Yesu, asikueleze tu kwamba Yesu anaponya. It doesn't help. Hiyo ni jambo la kawaida. All we know, Yesu anaponya. Tunafahamu wote Yesu anaweza akasamehe madhambi. Tunajua Yesu anaweza akafanya muujiza. We all know that. Hata shetani anajua uwezo wa shetani, uwezo wa Mungu kwenye kufanya miujiza. Hata shetani anajua. Tunataka mtumishi wa Mungu ambaye atakuja akuletee uzima wa milele. Biblia inasema uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Kwa hiyo mtu yote anayemwamini Kristo Yesu na kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuishi maisha matakatifu, huyu mtu maana yake ni kwamba amepewa uzima wa milele, anatembea nao. Kumbe kuna uwezekano nikawa natembea barabarani lakini natembea na uzima wa milele ndani yangu. Kumbe kuna uwezekano nikawa niko pale ofisini lakini niko na uzima wa milele ndani yangu. Kumbe kuna uwezekano naweza nikawa naendesha ile ndoa lakini naiendesha ile ndoa nikiwa na uzima wa milele ndani yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli. Hawezi kusema Mungu wa pekee na wa kweli kama hakuna miungu mingine feki. Watu wa Mungu, guys, tuko mwishoni. Amkeni usingizini. Acheni kudanganywa, acheni kudanganywa. Mnataka mwelezwe kwa namna gani, watu wa Mungu? Yohana alikuja akaeleza tubuni dhambi, tubuni dhambi. Watu hawakusikia. Yesu akaja, watu wakasema wow, aliyekuwa anahubiriwa na Yohana huyu hapa. Yesu amehubiri habari zake, wakampiga vita, wakamwamini wachache, akaambatana nao. Mwishoni akawachia kazi akaondoka. Mimi ni miongoni mwa wale ambao tumepewa hii kazi ya kuhubiri injili ya kweli. Kazi yetu sio kukuponya magonjwa. Magonjwa unapona ukishakuwa na Mungu. Kazi yetu kubwa sisi ni kukueleza Mungu ni nani. Mjue vizuri Mungu. Anasema uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Kwa hiyo hakisha mtu yote anayekueleza kuhusu Mungu, ukamjua Mungu vizuri, huyo mtu amekupatia uzima wa milele. Sasa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tuje sasa tuangalie. Kama watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hii kuambie kwamba kuna aina ya maarifa ukiwa nayo we hauangamii. Amen. Kama Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, manake hii kuambie kuna aina ya maarifa ukiwa nayo we hauangamii. Kwa nini tunaangamia? Kuna maarifa tumeyakosa. Kwa mara zote ukiona mtu anaangamia kwenye eneo lolote, iwe ni kwenye eneo la biashara, iwe ni kwenye eneo la ndoa, iwe ni kwenye eneo lolote, mtu wa Mungu, ukiona mtu anaangamia kwenye eneo lolote, kuna maarifa ameyakosa. Nisikilize vizuri. Narudia tena. Tofauti ya tajiri na maskini haipo kwenye fedha. Yule maskini ukimpatia milioni 10 leo, baada ya mwezi mmoja au miezi mitatu hana kitu tena. Kwa nini? Tofauti kati ya tajiri na maskini sio fedha. Tofauti kati ya tajiri na maskini ni ufahamu, ni maarifa walionayo, ni taarifa walizonazo. Tajiri ana taarifa fulani ambazo maskini hana. Na huyu maskini angekuwa na taarifa sawa na za yule tajiri na akazifanyia kazi ipasavyo zile taarifa, na yeye anakuwa tajiri. Narudia, tofauti ya tajiri na maskini sio fedha. Tofauti ya tajiri na maskini ni taarifa walizonazo. Maskini kuna taarifa amekosa, ndio maana ni maskini. Tajiri kuna taarifa anazo, ndio maana amempita maskini. Ni sawa sawa na kwenye na shuleni, watu wa Mungu. Kinachofanya huyu anapata A, huyu anapata B. Huyu A, huyu aliyepata A, kuna taarifa yeye anazo ambazo huyu aliyepata B hakuwa nazo. Kwa alipoziuliza hizo taarifa akazijaza sahihi, yeye akapata A, alafu aliyekosa zile taarifa akapata B. Kwa hiyo inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Naombeni tu discuss pamoja hapa, mniambie hivi. Hivi kweli Mungu wetu hana namna ya kuondoa changamoto zetu? Hivi kweli huyu Mungu hana namna ya kutusaidia sisi watoto wake mpaka tutumie mafuta ya upako? Sasa usianze kupiga kelele, usianze kupiga fujo huko kwamba anapiga vita wanaotumia mafuta ya upako. Never. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nisikilize vizuri. Tupo kwenye dunia ambayo watu wanataka pesa, wala hawana shida na roho yako. Na ndio maana unafundishwa sana kuhusu kufanikiwa, kuhusu kupenya, lakini haufundishwi kuhusu eternal life. Haufundishwi kuhusu maisha yako baada ya kifo. Hilo kanisa unalosali sasa hivi na kushangilia papa papa dadi dadi na nini na nini na nini na nini, mtu wa Mungu, siku ukifa wameshakusahau. Hakuna tena chochote watakachokumbuka kuhusu wewe, hata kama ulikuwa unatoa sadaka kiasi. Hata kanisani kwangu pia nao watu najua siku akifa sina taarifa nazo, sina shida nao tena. Lakini kama mtumishi wa Mungu napaswa nijiulize, nimewaeleza kweli ya Kristo Yesu pindi ambapo nilipokuwa karibu nao? Did I teach them about Christ? Did I tell them about who is the real God? Niliwaambia ukweli kuhusu Mungu ni nani? Niliwaelekeza kwenye kweli ya Mungu. That is what the world is lacking right now. Hicho ndicho ambacho dunia imekosa. Watumishi wa Mungu wa kweli wa kueleza watu kwa habari ya Kristo Yesu, kwa habari ya ufalme wa Mungu. Hatuishi duniani milele, watu wa Mungu. Hapa duniani tunapita tu. Hakuna mwenye tiketi ya kuishi duniani milele. Wote tunaondoka duniani. Bahati nzuri anasema hivi, ili kila amwaminie, hajasema mchungaji peke yake, hajasema nabii peke yake. Kama anasema ili kila amwaminie asipotee. Hii kuambie kwamba mtu wa Mungu, unacho cha kujibu siku ya mwisho. Hautajitetea, unacho cha kujibu kwa sababu umeambiwa ukweli ila hukuamua kuufuata. Tumekuwa wazuri kwenda kanisani kuimba e Baba, e Baba, e Baba pokea sifa. Tukitoka hapo, sigara kama kawaida, pombe kama kawaida, uzinzi kama kawaida, washerati kama kawaida, dhambi kama kawaida, everything business as usual. Jumapili tena tunaenda tena, tunakemewa dhambi, tunaombewa baraka. We go out from the church, then we do the same thing as if the word of God has done nothing in our life. A great mistake. Very great mistake. Na ndio maana kanisa halikui. Kanisa la leo linategemea nani ana upako wa kuponya magonjwa, nani ana upako wa kuniombea biashara yangu ikaenda vizuri, nani ana upako wa kufanya ndoa yangu ikae vizuri, ni mchungaji gani mwenye upako hapa akiweka tu mkono pa kesi yangu mahakamani nimeshinda. Ndio hatua tuliopo kwa sasa. Hatuna watu wanaosema ni wapi nitafundishwa kumjua Mungu mimi mwenyewe, ni wapi nitafundishwa kumfahamu Mungu na kuyaishi maisha ya kiungu ili nipate faida hapa duniani na baada hapa duniani. Hakuna watu wa namna hiyo. Hakuna watu wa namna hiyo. Kila mshirika ambaye anakuja kanisani sasa hivi anaangalia mchungaji ana uwezo wa kunifanyia nini. Imagine that, imagine that, imagine that. Kila anayekuja sasa hivi anataka kujua mchungaji una uwezo wa kuniombea biashara yangu ikaenda, mchungaji una uwezo wa kuniombea ndoa yangu ikakaa sawa, mchungaji una uwezo wa kuniombea nikapata tenda, mchungaji una uwezo wa kuniombea nikatoka hapa kwenye mkwamo wangu. Hiyo ndio hali tulionao kwa sasa. Watumishi wa Mungu waliopo sasa hivi wako busy kuchukua vitu kutoka kwa washirika, sio kuwafundisha neno la Mungu. Na ndio maana mchungaji ana makahaba kanisani, lakini hawezi kusema. Kwa nini? Anaogopa kuwapoteza. Anaogopa kupoteza nini? Fedha. Mchungaji ana watu ni wauza baa, ana watu wanafanya madude ya hovyo, lakini mchungaji ananyamazia kimya, hawezi kuwakemea. Kwa nini atawakemeaje wakati wanampa sadaka? Never. Hiyo ndio hali ya kanisa kwa sasa. Niambieni, Yesu anasema hivi, nitakaporudi, je, nitaikuta imani? Jiulize, Yesu asemi hivi, nitakaporudi nitakuta watu wamejazana kanisani, nitakaporudi nitakuta sherehe za Jubilee, watu wakisherehekea, nitakaporudi nitakuta jina langu limebandikwa kwenye kuta za watu, nitakaporudi nitakuta miujiza, watu wameponywa makansa. No, Yesu anasema nitakaporudi, watu wa Mungu, nitaikuta imani. Maana yake ni kwamba kitu cha thamani ambacho Yesu akirudi atakiulizia ni imani. It's not about your business. Sio nani. Tuko kwenye dunia ya mwisho, matapeli ni wengi, epukeni matapeli. Watu wa Mungu, epukeni matapeli. Matapeli ni wengi mjini wanaoibia fedha zenu. Januari mnaambiwa toa ubarikiwe, panda mbegu. Sasa hivi kuna msemo eti sow a seed, panda mbegu. Biblia nzima hapa imesema upande mbegu. Wapi? Wapi? Ili Mungu aweze kukubariki wewe mpaka upande mbegu.
What I know, mimi ninachojua ni kwamba unatoa sadaka yako ya shukrani Mungu akikutendea kitu. Na pia wakati mwingine unatoa sadaka yako ya imani kwamba Mungu atafanya kitu, lakini you don't convince God. You don't convince God at all, at all. Huwezi kumshawishi Mungu. Huwezi kumshawishi Mungu. You don't convince God. Ukiambiwa panda mbegu, panda mbegu ili upokee. Unajua maana yake ni kwamba umemfanya Mungu ni shamba. Umemfanya Mungu ni shamba. Shamba pekee ndio ambalo ukipanda mbegu yako, shamba ndio sehemu pekee ambayo ukipanda mbegu yako utaidai. Kwamba bwana nipanda mbegu ya mahindi, yako wapi? Ni shambani pekee. God is not a farm. Mungu sio shamba. Kwa hiyo mtumishi tusitoe. Tutoe, lakini tutoe kwa ufahamu. Tusitoe kwa kudanganywa. Kwa hiyo ili upokee muujiza inabidi utoe fedha. Unamhonga Mungu. Watu wa Mungu, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tumekosa maarifa ya kimungu. Hatujui kuhusu Mungu. Tumekosa watumishi wa kutuambia kuhusu Mungu. Huyo mchungaji ambaye anakuambia njoo nikuombee upate muujiza, njoo nikuombee upate fedha, njoo nikuombee biashara yako ikue. Kwa nini yeye mwenyewe maisha yake anakutegemea wewe? Naye angemtegemea Mungu. Sasa mchungaji, kwa hiyo unataka useme tusiwape watumishi wa Mungu? Wapeni watumishi wa Mungu, lakini mtoe kwa ufahamu, msitoe kwa kuibiwa. Januari unaambia hivi, toa sadaka ya mwezi wa kwanza, unatoa. Toa sadaka ya mwezi wa pili, unatoa. Lakini hakuna kinachobadilika, ushtuki tu, mbona hamna kinachobadilika? Ndio maana kuna kesi watu wengi wanaoabudu kwenye makanisa ya kinabii, wengi wanakuwa maskini. Yetu ukimtolea Mungu unatakiwa ubarikiwe. Lakini angalia wengi wanaosali kwenye makanisa ya kinabii, hata mimi ni nabii, hata mimi ni nabii, nitakueleza ukweli, sina haja kudanganya. Wengi wanaosali kwenye makanisa ya kinabii wanakuwa maskini kwa sababu gani? Manabii antena zao zipo kwenye kuangalia nani mwenye kitu na kichukuaje. This is the secret I'm giving you. Hapa nazungumzia manabii wale ambao nimekuambia Mungu ameinua wa kwake watumishi wake wa kueleza habari za ufalme wake, na shetani naye ameinua wa kwake akawafananisha sawa na wale wa kimungu. Alafu wote wako mjini sasa wanakujia. Kwa anakujia mtumishi ambaye anaijua kweli ya Mungu, na anakujia mtumishi ambaye ametengenezwa kana kwamba ni wa Mungu lakini si wa Mungu. Lengo la huyo ambaye si wa Mungu ni wa upande mwingine, hajijui, wakati mwingine naye hajijui kama ni wa shetani, hajijui. Mtumishi yote ambaye yuko after something kwako sio mtumishi wa Mungu. Mungu ametupa hii kazi ya kuihubiri Injili. Mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Kristo. Ukiona mtumishi wa Mungu mahali, manake ni amesimama pale badala ya Yesu. Kwa hiyo ukiniona mimi hivi nimekaa sehemu, maana au naongea na watu, manake nimekaa nafasi ya Yesu. Alipaswa akae Yesu pale ndio aongee. Lakini kwa kuwa Yesu hawezi kuwepo sasa, ndio ameniweka mimi. Kwa hebu waza, kwa hiyo nikikwambia hivi, mtu wa Mungu, panda mbegu yako ili ubarikiwe. Manake hii ikwambie kwamba Yesu angekuwepo angekuambia panda mbegu ili ubarikiwe. I know this, hii injili ni ya gharama, hii ina vita, najua haipendwi. Hii injili haipendwi. Trust me, najua haipendwi injili. Lakini niache kuzungumza ukweli? Never. Tazungumza ukweli. Tazungumza ukweli kwa sababu najua mwisho wa siku nitaulizwa. Dennis, nilikupa maarifa, nilikupa hekima, nilikupa neno. Uliwafundisha watoto wangu kweli au uliogopa? Na ukifahamika unazungumza ukweli, unatengwa na unaibiwa washirika kanisani kwa mbinu mbalimbali, na washirika kwa sababu hawana maarifa. They always go there. Wanaenda huko kwenye kutapeliwa. Makanisa mengi ya kinabii watu wanafilisika kwa sababu gani? Manabii wengi si wa kweli. Manabii wengi ni wa uongo. Wanachoangalia ni namna ya kuchukua fedha yako. Nabii akishajua wewe ni manager sehemu, niamini mimi, atakutengenezea mazingira ya kuchukua fedha kwako bila wewe kujua. Ni vibaya kutoa, sio vibaya, lakini usitoe kwa kuibiwa, usitoe kwa kudanganywa, toa kwa ufahamu. Toa kwa ufahamu. Sijui kama mnanielewa vizuri watu wa Mungu. Kama mnanielewa vizuri, type basi hata hapo. Andika hata hapo chini unanielewa. Amen. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Let me help you this one. Mpango wa Mungu ni huu. Mungu anataka umjue. Umjue Mungu hivi kwamba Mungu anao uwezo. Na okay, ngoja nianzie huko. Ukishaokoka una kazi moja ya kufanya. Ukishaokoka ukakiri dhambi zako, una kazi moja ya kufanya. Unatakiwa ujue kipi unapaswa kufanya kama mtoto wa Mungu na kipi haupaswi kufanya kama mtoto wa Mungu. Ukishajua kipi unapaswa kufanya kama mtoto wa Mungu, kifanye. Na ukijua kipi hupaswi kufanya kama mtoto wa Mungu, usikifanye. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukifanikiwa kwenye hatua hiyo, tunakuja kwenye hatua ya pili. Uzijue haki zako kama mtoto wa Mungu. Petro aliwahi kumuuliza Yesu, mimi nimeacha vyote, nimekufuata wewe. Kwa maana nyingine ni kwamba nilikuwa navuta sigara nimeacha, Nilikuwa mtu wa totos, nimeacha. Nilikuwa mtu wa baba, vibuzi, madanga, nimeacha. Nilikuwa mtu wa nimeacha. Nilikuwa mtu wa sigara, nimeacha. Nimekufuata wewe Yesu. Nitapata nini? Petro alikuwa na akili, hakuwa akitaka kumfuata Yesu kizembe. Hii ikuambie kwamba kuna watumishi, kuna washirika wengi makanisani wanaambatana na mtumishi bila kujua atakachokipata ni kipi. Kwa mwisho wa siku sasa wanaibiwa, mwisho wa siku sasa wanadanganywa, mwisho wa siku sasa wanaumizwa, afu wanaachwa. Kwa nini? Walienda pale, walimfuata mtumishi bila kujua nini wanakitaka kwa huyo mtumishi. Unapaswa, unapata nafasi ya kumsogelea mtumishi wa Mungu yoyote, umsogelee ukiwa unajua ni nini unataka. Kwa hiyo kama naamua kukaa chini ya Prophet Dennis, kama naamua kukaa chini ya Nabii Dennis, je, nijitathmini, kwa Nabii Dennis nitapata nini? Kwa Nabii Dennis nitapata uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele unagawiwa. Ni information, ni taarifa unapewa. Ni sasa nakwambia hivi, okay. Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara ya M-Pesa, unataka kufanikiwa kwenye biashara ya M-Pesa, kwanza uwe na line tatu, uwe na line ya Halotel, uwe na line ya M-Pesa, uwe na line ya Tigo Pesa. Alafu kila line weka milioni mbili mbili. Alafu fanya biashara hivi na hivi na hivi. Kwa hizo taarifa nazokupatia sasa ndizo ambazo zitakufanya ufanikiwe kwenye ulimwengu wa biashara ya M-Pesa. Sasa mambo ya rohoni nayo yako hivi, ili wewe uwe na uzima milele, kuna taarifa nikupatie. Jambo la kwanza nikwambie hivi, yeyote anayemwamini Kristo Yesu anakuwa na uzima wa milele. Uzima wa milele unaingia ndani yake. Ukishaingia uzima wa milele ndani yake, huyu mtu kuna faida na kuwa nazo. Moja ya faida anazozipata ni kusaidiwa na Mungu kwenye kila jambo lake analolipitia. Am I communicating to you out there? Kwa kingine kinachotokea baada ya hapo ni kusaidiwa na Mungu kwenye kila changamoto yako unayopitia. Mtu yoyote mwenye Mungu ndani yake, mtu yoyote mwenye uzima wa milele ndani yake, ana haki ya kusaidiwa na Mungu kwenye kila jambo ambalo analipitia. Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. Kwa hiyo usimuone mtu anayesaidiwa na Mungu ukamchukulia kawaida. Mtu anayesaidiwa na Mungu ni mtu ambaye ana ufahamu kuhusu Mungu. Kwa huyu mtu mwenye ufahamu kuhusu Mungu atasaidiwa na Mungu kwenye kila hatua ya maisha yake. Iwe ni watoto wake shuleni, anasaidiwa na Mungu. Iwe ni mke wake, anasaidiwa na Mungu. Iwe ni ndoa yake, anasaidiwa na Mungu. Kwenye kila hatua atakayopita huyu baba, kwenye kila hatua atakayopita huyu mama, kwenye kila hatua atakayopita huyu binti, kwenye kila hatua atakayopita huyu brother, anasaidiwa na Mungu. Hiyo ndio faida ya kwanza ya mtu mwenye ufalme wa Mungu ndani yake. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Unaweza ukawa kwenye ile biashara yako, lakini una ufalme wa Mungu ndani yako. Unaweza ukawa unatembea barabarani, una ufalme wa Mungu ndani yako. Unaweza ukawa unaendesha gari yako, una ufalme wa Mungu ndani yako. Unaweza ukawa unakula, umelala, una ufalme wa Mungu ndani yako. Ufalme wa Mungu ni taarifa za kimungu. Yohana 17:3 anasema na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele au ufalme wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini? Hawana uzima wa milele ndani yao, hawana ufalme wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo mtu wa namna hii anaangamia sio kwa sababu Mungu hayupo, never. Mungu yupo, ila there is information hajapewa. Kuna taarifa kuhusu Mungu hajapewa. Mtu wa Mungu, mimi nakuhakikishia yale makanisa yote yanayotumia chumvi ya upako, makanisa yote yanayotumia maji ya upako, makanisa yote yanayotumia vitambaa vya upako, hayo makanisa leo hii yakifungwa, na kuhakikishia mimi hapa kama mtumishi wa Mungu, hawa watumishi wanacho utumishi. They want to do the ministry again. Ukiona mtumishi wa Mungu anafanya kazi, mafuta ya upako, biashara za upako, kila kitu cha upako, hii kuambie kwamba amejiajiri na wewe ndio mteja wake. Ndio maana ukizoa upako wa mafuta anakupeleka kwenye upako wa vitambaa. Ukizoa upako wa vitambaa, keki ya upako. Hizi ni mbinu. Kama kweli umeamua kufanya huduma za kiroho, kwani usitoe bure? Mimi nikatoa tu. Mbona mtu akitendewa huwa anatoa tu mwenyewe? Kwa nini? Kwa nini mnibadilishe bidhaa? Leo hii maji ya upako, kesho mafuta ya upako, kesho kutwa chumvi ya upako, kesho kutwa keki ya upako, kesho kutwa sijui nini ya upako. Hii kuambia unaibiwa. Umekosa maarifa, ndio maana unaibiwa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni nini? Ni taarifa za kimungu kwamba wewe kama mtoto wa Mungu una haki ya kutendewa nini. Imagine this. Waza hiki kitu. Mtu anaenda kanisani, anaenda anaambiwa hivi, ili Mungu akutendee, ili Mungu akutendee, kaniletee ardhi ya shambani kwako, kaniletee ardhi ya nyumbani kwako. Mtu na wewe huna akili, unaenda unachukua ardhi unapeleka kanisani. Hivi Mungu wenu mmemshusha kiasi hicho kwamba neno lake alilolitoa akasema neno, pasipo hilo neno hakuna chochote kilichofanyika. Hakuna. Maana neno halitoshi. We have decided to lower the word of God that much. Tumeamua kulishusha thamani yake lile neno la Mungu kiwango kiasi kile kwamba neno la Mungu halina nguvu tena. Chenye nguvu ni maagizo ya mtumishi ya kuleta udongo kanisani, na wewe unakubali. Januari ukapeleka udongo, nini kimetokea? Hakuna kukemewa dhambi kanisani. Watu wakemewe dhambi kanisani. Kwa nini? Mchungaji anajua akianza kukemea dhambi utaondoka. Kwa naye anataka washirika. Ili nini? Sadaka. Kwa inabidi akupetipeti. Siku zinakwenda, umri unasogea, unaelekea kwenye siku zako za kuishi duniani, unakufa unaenda motoni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 16 pale, anasema watu wengine wataenda motoni sio kwa sababu wametaka, ila kwa sababu ya viongozi wao. Oh God. Kuna wakati nikisikiza neno la Mungu vizuri na nikiangalia dunia inavyokwenda, napata huruma. I just wish na wale watu wanaofundisha kweli ya Mungu hawana washirika basi. Imagine wale wanaopiga kelele huko mtaani, maji ya upako, vitu vya fujo fujo, hao ndio wenye washirika, hao ndio wenye washirika. Wanaofundisha kweli ya Mungu, kukemea uzinzi, kukemea uongo, kukemea dhambi, hao hawapati washirika. This is the world we are in right now. Hii ndio dunia tulionao kwa sasa. Tuna mashoga kanisani, mashoga tunao kanisani. Nani anyanyue sauti akemee? Nani? Hakuna. Kwa nini akemee? Akemee wakiondoka wanamletea sadaka hawa watu. Kwa nini akemee? Na sasa hivi ukiongea haya mambo, ukipiga vita, hata sasa hivi naongea kwenye mitandao hii hapa, mnanitazama na nasikiliza. Nikianza kukemea hayo mambo sasa hivi, mtandao wangu unafungwa huu, unafungwa. Ndio dunia tulionayo. Wachungaji tunaotegemea tuambie ukweli, hamji kanisani, hamji. Mnapenda kwenye mambo ya upako haraka haraka. Huko ndiko mnakupenda kwenda. Lakini kule ambako kweli ya Mungu inafundishwa, hamtaki kwenda. Mnataka tu mambo ya shortcut na dhambi zenu mfanikiwe. Mungu si jamani, hatuwezi kumhonga Mungu kwa sadaka. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa jipige picha kama ni Mkristo haumjui Mungu wa pekee na wa kweli. Nikisema kumjua simaanishi kujua jina. Unamjuaje? Yaani una taarifa gani za kutosha? Mungu mpango wake, kwa nini ametupatia neno lake ni hivi. Ukiingia kwenye changamoto yoyote, kabla ya kwenda hata kwa mchungaji wako, unatakiwa ufundishwe na wewe ukue, sio kila kitu uende kwa mchungaji. Uangalie kwenye Biblia kuna nani aliyekuwa na hali kama hii na aliendaendaje kwa Mungu, akamwambiaje Mungu na Mungu akamsaidia. Hiyo ndio Mungu anataka, ndio maana tuna Roho wake. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia sisi namna ya kuenenda sawa sawa na vile Mungu anataka, tusimisi, tusikosee. You see? Kwa hiyo unatakiwa ukipatwa na tatizo lolote, kabla ya kukimbilia kwa mchungaji wako wewe ambaye tayari umeshakomaa, wewe ambaye unamjua Mungu, urudi kwenye Biblia, ni nani aliyekuwa na hali kama hii nilionayo, na alimsogeleaje Mungu, alimwendeaje Mungu, na Mungu alimsaidiaje? Ukishajua taarifa hizo na ukafanya, hauhitaji maji ya upako, hauhitaji sukari ya upako, hauhitaji mafuta ya upako, hauhitaji vitambaa vya upako. Ukishajua ukweli kwamba Mungu anataka nini kwenye maisha yako, ukalitumia neno la Mungu, hauhitaji, you don't need the anointing oil, you need the word of God, you need the powerful word of God. Ni neno la Mungu pekee lenye uwezo wa kukutoa sehemu ambapo chumvi haiwezi kukutoa. Ipo siku chumvi hiyo itafika mwisho. Kuna siku utakuwa kitandani unaumwa, umelazwa pale unaumwa, mchungaji wako hawezi kukuletea chumvi pale, nabii hawezi kukuletea chumvi pale. Ule muda ambao unaumwa uko hospitalini umelala, roho inataka kuchomoka, ndio muda ambao unatakiwa utumie ufahamu wako ulionao kuhusu Mungu. Sasa wewe huna ufahamu kwa sababu ulijua tu nikipata shida fulani naenda kwa nabii, ananipa maji ya upako, mafuta ya upako. Guys, God never created us to live depending on those stuffs.
Mungu hajawahi kutuumba. God never created us to live on earth depending on those materials, on those anointing oil, on those salt oil, on those things. God wants us to live depend on his word, neno lake. The word of God is enough and it can give us anything we want. Ingia kwenye Biblia, niambie ni nani ambaye alipopatwa shida, alipewa mafuta ya upako? Tell me, ni nani? Akaambiwa solution yako hii, mafuta ya upako haya hapa. Okay, watumishi wa Mungu zamani walitumia mafuta ya upako. Ndio, walitumia mafuta ya upako, lakini haikuwa kanuni. It was a revelation, ilikuwa ni ufunuo wa mara moja. Je, napiga vita mafuta ya upako? Hapana, nachopiga vita, unapewa mafuta ya upako, hufundishwi kuhusu Mungu, hujui Mungu ni nani. Kuna wakati mafuta ya upako hayatakujia. Hebu waza hivi, uko na mkeo hospitalini, anatakiwa kujifungua. Mara unaambiwa sijui anatakiwa apigwe operation, na unajua Mungu ana uwezo wa kumsaidia akajifungua bila operation. Okay, apply neno la Mungu sasa ili mkeo ajifungue salama. Huna neno la Mungu la kuapply. Huna neno la Mungu. Ndio pale unapigia rafiki zako, leteni maji ya upako, maji yanadunda. Operation inatakiwa ifanyike. Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Dunia tulionayo, watu wamedanganywa, watu wameumizwa, watu hawana muda na Mungu, watu wana muda na watu wanataka matokeo tu, nini Mungu anaweza akafanya, lakini hawataki kumjua Mungu wao kama wao. Kemea dhambi kanisani, watu wanaondoka. Kemea uzinzi. Sasa hivi kanisani mchungaji anaweza akajua kabisa kwamba huyu mama hana mume na anaishi, hajaolewa kwa ndoa na anaishi na mwanaume. Mchungaji anajua, hata kemea. Tena kama huyu baba ana hela, hata kemea mchungaji, wala hakemei. Kwa nini? Hakemei. Kwa nini? Hana uchungu na roho yako. It is your spirit, it is your soul. Ni maisha yako ya rohoni ndio utakayotakiwa kwenye disaster. Yeye mchungaji, as long as unatoa sadaka, it's enough. Na ushtuki, hushtuki, uko okay. Guys, let's go back where our Christianity belongs. Turudi kwenye Ukristo wetu halisi wa kumwamini Mungu na neno lake. Inatosha. Neno la Mungu lina nguvu inayotosha kufanya kila jambo tunalolitaka. Neno la Mungu lina uwezo wa kutupatia chochote kile tunachokitaka. Ndani ya neno la Mungu kuna baraka zako, ndani ya neno la Mungu kuna uzima wako, lakini unatakiwa umjue Mungu. Uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli. Ngoja nikusomee kitu. Kama unanipata vizuri andika basi. Niandikie tu hapo unanisikiza vizuri, mtu wa Mungu. It won't, haikosi chochote kuniandikia hapo unanisikiza vizuri. Inanitia tu moyo nikiona unaandika. Ya, namuona hapa Simpepo na ni story ameandika amen. Nabarikiwa. Kama unaona nisikia huko, niko Facebook zote mbili live. Type something there. Andika chochote pale kama unasikiza vizuri. Itakuwa vizuri zaidi. Wow. Ifike mahali watu wa Mungu turudi kwa Mungu wetu. Tuanze kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Ifike mahali tusidanganywe. Tuishi ni maisha yanayompendeza Mungu. Haya mambo ya kuinuliwa yapo, Mungu anainua. Musa alipokuwa anapita magumu yote alikuwa anapitia, Musa alichokuwa anakitaka ni Mungu anasema nini. Hebu waza hivi, Musa ameondoka, amemwachia gurudumu Yoshua. Yoshua akikwama mahali popote, anakumbuka aliambiwa hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba menyu yote ya maisha yetu, namna ya kuendesha maisha yetu yote ipo kwenye neno la Mungu. Namna nzima, hakuna namna. Yaani unataka kuendesha maisha yako kwa namna gani? Neno la Mungu linakueleza. Ukitaka kuendesha maisha yako kiutajiri, neno la Mungu linakuletea watu ambao waliendesha maisha yao kiutajiri. Ukitaka kuendesha maisha yako katika kama mtu wa kawaida tu, neno la Mungu linakuletea mfumo huo kwamba huu ndio mfumo wa kupita. Kwenye Biblia kuna kila aina ya maisha. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna, hakuna. There is no, hakuna. Jiulize hivi, hivi Yesu akija sasa hivi, hapo unaponisikiza sasa hivi, jiulize hivi, Yesu akija muda huu tunavyoongea, unaenda mbinguni? Just tell me, niambie tu kweli. Sasa hivi ghafla Yesu akija hapa, pap, Yesu huyo hapa anakuja. Unaenda mbinguni? Unaenda mbinguni? Yesu huyu hapa anakuja. Usiombe rehema, usitubu hapo ulipo. Sikiliza, usitubu. Usianze kutubu hapo. Muda unavyoongea kabla hujatubu.
Yesu akija hapa sasa hivi, chop, parapanda inalia. Are you ready for the rapture? Uko tayari kuondoka? Answer me this question, niandikie hapo chini. Sasa hivi Yesu anakuja muda huu huu tunavyoongea. Right now Yesu huyu hapa anakuja. Parapanda inalia. Tunatakiwa tunyakuliwe. Unaenda? And you call yourself a Christian. Na unajiita Mkristo. Unajiita Mkristo lakini huna uhakika wa kwenda mbinguni. Sio kwa sababu kweli huijui. Unaijua ila umeamua kufuata uongo, umeachana na kweli. Na ndivyo tulivyo. That's how we are. That's how we are. Tumeiacha kweli na kufuata uongo. Shortcut. Shortcut, that's what we want. Sasa hivi hata ukiambia hivi, watu wa Mungu, akitokea mtumishi sasa hivi akisema anaombea watu wanalala, wakiamka asubuhi wamepata magari. Watu wa Mungu, na niamini mimi, kila mtu akitoka kanisani kwake anakosali, anaenda kwa huyo mtumishi. Hamna atakaye question. Magari yana namna gani? Anayatoa toaje? Hamna. Kwa nini? We want shortcut. Tumesahau kwamba tuna uzima wa milele tunatakiwa kuendea. Tumesahau. Tumesahau. Laiti kama tungefika mahali tukaamua kumpenda Yesu sisi wenyewe, tukautafuta utakatifu sisi wenyewe, tukaishi maisha yanayompendeza Mungu, kuna mambo makubwa ya miujiza ambayo Mungu angeyafanya kwenye ulimwengu, kila mmoja angeshangaa. Angalia watu kama kina TB Joshua, hawatumii nguvu nyingi, hawatumii mbwembwe, nini, katika jina la Yesu uzima unaingia. Angalia gharama alizokuwa anazilipa. Unajua kwa nini watu wanapenda sana shortcut? Kwa sababu shortcut haina gharama. Mchungaji anayekupatia chumvi ya upako hahitaji kufunga na kuomba sana. Kwa sababu anajua. Yaani mchungaji anajua kabisa kwamba okay, anahitaji milioni 10. Acha nipeleke sokoni chumvi. Nahitaji milioni 20. Acha nipeleke acha niitishe ibada ya marejesho. Na ukisikia ibada ya marejesho, kila ulichoibiwa kinarudi. Unasema wow, this is the service. Unaenda. Na hamna kinachorudi, lakini ushtuki. Haushtuki. Never. Uko okay. Na ujiulize, mbona mwaka jana niliambiwa nipande mbegu nikapanda, mbona sikuvuna? Hushtuki. Kwa nini? It was a lie. It was a lie. It wasn't truth. Mungu, kwa nini tunaombewa vitu havitendeki? Kwa nini? Okay, let me help guys. Watu wengi tumekuwa tukilalamika, mbona naombewa mambo hayaendi vizuri? Mbona nimetamkiwa matamko hayatokei? Watu wa Mungu, kitu pekee ambacho kitamkiwa kinatokea ni kile ambacho amekitamka Mungu. Kile ambacho amekisema Mungu. Mungu leo akisema kesho mvua itanyesha. Guys, kesho mvua itanyesha. Mungu akisema kesho jioni itanyesha mvua, hata kama mamlaka ipange inavyopanga, mvua itanyesha. Kwa hiyo matamko yote uliyowahi kutamkiwa hayajatimia ni kwa sababu hayakuwa yakitoka kwa Mungu. Umeambiwa Mungu ananiambia ukaamini, lakini it wasn't God. Sio Mungu hakuwa anasema, sio Mungu. Mungu hakuwa akisema chochote na Mungu hajasema chochote. It wasn't God at all. Hakuwa Mungu. Na ndio maana hajatimia matamko. Alichokisema Mungu kwenye maisha ya mtu lazima kitimie. Hata kama kikichukua miaka lazima kinatimia. Kwa nini lazima kitimie? Kwa sababu Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu. Mungu sio kwa Mungu hawezi kudanganya. Ukiona kuna kitu umetamkiwa na mtumishi wa Mungu hakijatimia, hakikuaga cha kimungu. Hakuaga Mungu amesema. Mungu akisema anatimiza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Cha kwanza hakikuwa kitoka kwa Mungu. Cha pili, inawezekana kilitoka kwa Mungu lakini wewe haukuwa kwenye right direction ya kimungu. Kwa sababu kama Mungu anasema hivi, baki hapa, mwakani majira kama haya nitakujilia tena nitakubariki. Ukaondoka kabla ya mwakani, ukaondoka, unategemea Mungu atakufuata huko uliko? Never. Mungu alipomwacha Adam bustanini, alafu baadaye alipokuja sehemu ya kukutania akamkosa, alipomuuliza uko wapi, akasema nilikusikia nikajificha. Kuanzia pale Adam alipoteza haki ya kuendelea kubaki wapi? Kwenye bustani. Na wewe kama umetamkiwa neno ukiwa kanisani, alafu baada ya hapo ukatoka kanisani, unategemea neno litatimia? Litatimiaje wakati umetoka kwenye eneo la makutano? Kwa nini utoke kwenye eneo la makutano? Kwa vitu havitendeki kwa sababu gani? Wewe mwenyewe hujakaa kwenye nafasi nzuri. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu ametupa Biblia tuitumie kama kitabu cha kujitazamia sisi wenyewe. Are we living according to God? Are we living according to God's instructions? Kama tunaishi nje ya makusudi ya Mungu, nje ya maelekezo ya kimungu, tusitegemee kupata chochote. Tusitegemee kupata chochote. Tusitegemee kupata chochote.
Ni nani atakayesimama na kuiambia dunia haya ambayo nakueleza kwa sasa? Watumishi wa Mungu wachache sana. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kusimama kuisema hii kweli. Hii kweli ina gharama. Ukihubiri hii kweli, watu wanaona kama wanachelewa. Wafundishe tu, jamani, ishini maisha matakatifu. Kama mnataka Mungu awatendee, ishini maisha matakatifu. Kama mnataka baraka, ishini maisha matakatifu. Mungu anataka mwache dhambi. Ha, nani ana muda wa kukusikiliza? People are busy. Watu wako busy. Wanataka mambo yao yafanyike. Huwezi kuambia mambo ya kuacha dhambi. They are going. Hamna kusikiliza. Ndio dunia tulionayo. Najaribu kuwaza, hivi mbinguni tutakuwa wangapi? Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kanisa la watu 3,000 anaenda mbinguni, pengine ni huyu au hakuna. Mpaka na mtumishi pengine hakuna. Leo hii mchungaji akitaka kubadilisha gari, hana haja hata kuomba, "Mungu nipe gari." No. No. Anaangalia kanisani, nianzishe kitu gani? T-shirt za upako. Kila t-shirt moja nikiuza 20,000 20,000 hapa, watu 6,000 ni watu 3,000 ndio nao, 20,000 mara 3,000 ni shilingi ngapi? Nishapata V8. Mapema. Mimi nataka niwaambie hiki kitu watu wa Mungu. Listen. Napata uchungu moyoni mwangu wakati mwingine nikitazama wamama wa watu. Kuna muda natazama wale wamama nasema hivi kweli jamani, hivi kweli huyu mtumishi anayewakamua hawa wamama kiasi hiki, angekuwa ni mama yake anakamuliwa hivi na anajua ni uongo, angejisikiaje? Kuna muda mimi napata uchungu, unakaa sehemu naangalia dada anaenda pale ana majonzi, anaambiwa ili Mungu akutendee toa 200,000. Dada ameumizwa, anaambiwa amekuacha, mpenzi wako amekuacha, toa 200,000 tumrudishe. Kwa kuwa dada anampenda mpenzi wake, anatoa 200,000. Alafu mtumishi anaichukua 200,000, anaweka mfukoni, anaenda kutendea mambo yake huko. Alafu dada wa watu, mume harudi na amepoteza pesa. Najaribu kuwaza, huyu mtumishi angekuwa huyu ni dada yake, ni dada yake anafanyiwa, ni mdogo wake anafanyiwa, ni mke wake anafanyiwa, angejisikiaje? Dunia haina huruma, watumishi hawana huruma. Mtumishi yuko una nini mfukoni mwako? Hicho ndicho ambacho watumishi wanakiangalia. Ni nani wa kusimama na kusapoti watumishi wanaofundisha kweli ya Mungu? Ni nani? Hakuna. Hakuna, hakuna. Kuna wakati naitazama kanisa la Mungu kwa macho ya rohoni, moyo wangu unauma, nasema Mungu wangu, hawa watu hata hofu ya Mungu imewatoka, hawana hata hofu ya Mungu, wameamua kwenda kabisa kutapeli watu kupitia neno la Mungu. Mungu ananiambia mwakani nakubariki, nipe hiyo hela. Oh God, oh God, oh God. Natazama kanisa linavyokwenda. This time nimepanga nikirudi Tanzania nafunga huduma. Niwaambie watoto wa Mungu, nimekusudia moyoni mwangu nikirudi Tanzania nafunga huduma. Kwa nini? Nimegundua kwamba people, watu wa Mungu hawapo kanisani kimkakati kwa maana ya kusubiri ujio wa Kristo Yesu kunyakua kanisa. Nimegundua kwamba hata wale walio kanisani wako pale kwa sababu ya ile aibu, kuniacha wataondokaje, tumetoka mbali, ndicho ambacho nakiwaza. Lakini nimegundua kwamba mioyoni mwao pengine ni mtu mmoja au wawili au watatu ambao wanasema hivi, niko hapa najiandaa, Yesu akirudi niende naye. Kuna watu wa Mungu, kuna andiko kwenye Isaya hapa nitakutafuta, nasema hivi, watu wengine wataenda motoni sio kwa sababu wamependa, ila viongozi hawakuwa wakiwafundisha ukweli. Tupate wapi watumishi ambao watasimama na kusema hivi, watu wa Mungu, Mungu amekutendea usiogope, hajakutendea usiogope. Tuendelee kuishi maisha matakatifu, tumsubiri Kristo Yesu. Tuwapate wapi hao watumishi watakaoeleza watu kwamba jamani, imani yenu isiwe kwenye kutendewa, imani yenu isiwe kwenye Mungu amekutendea nini, imani yenu iwe na msubiri Mungu. Akija saa 3 asubuhi naenda naye, akija saa 4 asubuhi naenda naye, akija saa 10 jioni naenda naye, akija usiku nimelala usiku wa manane naenda naye. Tuweke imani yetu kwenye kumngojea Kristo Yesu, kwa sababu kumngojea Kristo Yesu ni gharama. Lazima muda wote ujichunguze. Sijasema uongo mahali, sijamdanganya mtu, sijazini, sijawaza mabaya. Ujichunguze muda wote. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa watumishi tusimame. Watumishi ambao wanatakiwa waiseme kweli ya Mungu wamekuwa corrupted. Watu wako after money, watu wako na mimi nijaze, niwe maarufu mjini. Kuna muda natamani ningekuwa Kristo Yesu, niwe na uwezo wa kuwa shut down wale wote ambao wanatumia jina la Yesu vibaya. Lakini Yesu ni wa rehema. Yesu ni wa rehema. Shetani yupo kazini, anahubiri injili katika namna ambayo ameipamba injili yake, inafanana kama ni injili ya Kristo, kumbe sio injili ya Kristo. Mimi nasema shetani hujigeuza kuwa kama mwana wa nuru. Sio mwana wa nuru, anakuwa kama mwana wa nuru. Unaletewa injili mezani, unasema yes, hii ndio injili ya kweli. Kumbe my friend, hakuna injili ya kweli hapo. Ni upigaji. Ni upigaji. Unapigwa hela, unapigwa imani yako. Ni bora ungepiga hela wakakuachia imani, na imani yako inapigwa. Sasa hivi tuna watumishi ambao, tuna washirika ambao wanawaamini watumishi wa Mungu kuliko kumwamini Mungu. They trust men of God and not God. Kwa mtumishi akisema hivi, imagine unaenda unamwambia mtumishi, ndoa yangu inanisumbua. Mtumishi akwambia hivi, achana nayo, achana nayo, ondoka. Katafuta, Mungu atakupa ndoa nyingine. You are very happy, you go. Hausemi hivi, mbona hivi hivi, maana Mungu ameshindwa kubadilisha ndoa yangu. Lakini Mungu amesema anachukia wanaoachana. Kwa nini siendee kukaa kwenye ndoa nimsihi Mungu anitendee? Hivi kweli Mungu anashindwa? Mimi nitamuita Mungu mpaka Mungu afanye. Never. Hatuna hao watumishi, hatuna. Hatuna watumishi, hatuna. Niliwahi kumwambia Mungu, Mungu, mimi sitachangisha mtu kanisani. Sio dhambi kuchangisha, ni jambo zuri, ni jambo zuri. Lakini ngame Mungu, sikutaka kuchangisha mtu vyombo kanisani kwangu, sikutaka kuchangisha mtu hela ya ujenzi. Nitatangaza tu, watu wa Mungu, tuna ujenzi wa kanisa, anayejisikia kushirikiana pamoja na mimi kwenye kujenga ufalme wa Mungu, karibu. Ambaye hajisikii, sawa. Pesa zitatoka wapi? Aliyeniita atajua. Nimejenga kanisa la Mungu pale, mimi na mke wangu, kwa fedha yangu mimi na mke wangu, na watu wachache sana ambao wamejitokeza kunisaidia kufanya hiyo kazi. Lakini niamini mimi, pamoja na kwamba nimejenga kanisa kwa fedha zangu bila kuchangisha watu, vyombo nimefanya kwa pesa zangu, lakini bado watu wakija, kwa kuwa mimi sina shortcut, siuzi chumvi, siuzi mafuta, siuzi nini, nafundisha kweli ya Mungu. Mtu anajiona mimi ni mzinzi, nabii anaona na ananiita ofisini, ananiambia acha hizo njia zako. Mtu anaona hapa hapanifai, anaondoka. Kwa hiyo angalia, mmejenga kanisa, mmejaza viti, mmeweka na vyombo, lakini wakusikiliza neno la Mungu la kweli hawapo. Kwa nini? Unawakemea dhambi. Wamezoea kienda kwa naambiwa Mungu akubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakutendea, mwaka huu utakuwa mwaka wako, utashuhudia makuu Mungu atakayotenda. Watu wanapiga makofi, wanasema wow, wow, wow. Wanaondoka na dhambi zao wakitegemea Mungu atafanya, na Mungu hafanyi kwao, na watu hawashtuki, kwani Mungu hafanyi kitu kwao kwenye maisha. Hawashtuki kwa sababu gani? Macho yao yametiwa giza. Efeso 1:18 inasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa kuna namna ambavyo macho ya mioyo yako yakitiwa nuru, utagundua ulikuwa kwenye kanisa ambalo hana ukweli. Kanisa gani ukemewi dhambi? Mpango wa Mungu kwetu sisi watumishi ni kusimama nafasi ya Yesu. Yesu angekuona wewe ni mzinzi angekunyamazia. Yesu angekuona wewe ni mzinzi angekunyamazia. Lakini angalia, we are not doing that. Hatufanyi hivyo. Kanisa la leo lifanyie nini? Kuna watu mimi nawajua kwa majina, nawajua, I know them. Siwezi kuwataja. I know them. They are faking even miracles. They are faking miracles to attract people. Wana fake miujiza kuvuta watu. Alafu watu wanavutiwa wanaenda pale. Na watu watendewi, lakini kwa sababu wamekuwa watu kudanganywa kila leo. Kesho ni siku yako, anasema labda kesho. Kesho ni siku yako, labda kesho. Akikaa kidogo anashangaa mmoja ametokea au watatu wametokea, wametendewa. Anasema kwa sababu hao wametendewa na mimi nitatendewa. Kumbe wale wametengenezwa ni chambo, wametengenezwa. Shetani ameigeuza injili, ameipaka rangi inavutia. Injili ya njoo pokee, njoo pokee, njoo pokee ndio injili inayohubiriwa kwa sasa, na ndio ambayo ina mvuto kwa watu. Watu wanapenda kusikia hiyo kuliko injili ya acha dhambi, Yesu anarudi. Tangu umeambiwa Bwana atakutendea, mwaka utakuwa mwaka wako, Mungu atakuinua, hautakufa njaa. Tangu umeambiwa hayo, mbona ukuambiwa mpaka utakapoacha dhambi ndio Mungu atakutendea? Mbona hujatendewa na ushtuki? Kwani ushtuki tu? Wewe umeahidiwa hayo yote, mbona hajatokea na ushtuki? Why? Tuna watumishi wa Mungu wachache, pengine Tanzania nzima wanaweza sifika hata 10, hata 10 pengine. Nazungumza kwenye mikubwa. Kuna wale kule vijijini at least wao wana ile kweli, wale kule vijijini wanahubiri injili ya Mungu na mateso makubwa wanakula, wakati mwingine watumishi wa Mungu hawali, lakini wanahubiri kweli ya Mungu, wanakemea dhambi. Lakini inazungumza kwenye miji mikubwa. Pengine tuna watumishi wa Mungu Tanzania nzima mnaoijua ninyi na mikoa yake yote. Pengine watumishi wa Mungu wa kweli wanaosimama kila Jumapili na kusema ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake anyoshe mkono, ni wachache, pengine ni wachache hata 10 hawafiki. Ukiona injili inafanyika mtaani, watu wanaenda mtaani kuhubiri injili. Wanachokifanya actually sio kuhubiri watu waokoke. Wanachokifanya ni kujitangaza wawe maarufu, wajulikane. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wana raise money. It is raising money program. Sio kuhubiri injili ya kweli. Na ndio maana watu wakiokoka, mtumishi ametoka Dar es Salaam, amekuja Morogoro, ameweka kongamano pale, amehubiri injili, watu wameokoka, anapanda gari yake, anarudi Morogoro, anarudi Dar es Salaam. Hakuna utaratibu wowote wa kufuatilia watu waliookoka. Ninyi kwa akili zenu mnasema mtumishi wa Mungu amefanya kazi nzuri, mnampigia makofi. Ametoka Mwanza, amekuja Morogoro, amefanya kazi nzuri. Lakini mnashindwa kuelewa kwamba wale waliookoka pale walikosa mchungaji, ndio wale waliorudi duniani tena. Wamekosa malezi mazuri. Mtu anatoka duniani, amefanya dhambi za kutosha, anarudi kanisani, anasema sasa nataka nimtafute Mungu niende mbinguni. Anafika kanisani, mchungaji anamtongoza. Sasa atakaa. Ametoka duniani kwa sababu ya kuacha dhambi, ameamua kuja kuifuata kweli ya Mungu. Amefika kanisani kwa nabii, amefika kanisani kwa mchungaji, mchungaji anamtaka kimapenzi. Ni mke wa mtu, ni binti wa watu. Sasa huyu mtu akirudi duniani akasema wokovu hamna kitu, mtamlaumu. Msimlaumu, usilaumu tu watu. Sisi watumishi tumechangia hayo kwa asilimia kubwa. Watu wa Mungu, ifike mahali tumtafuteni Mungu sisi wenyewe. Niambie ni nini ninyi, ni nani baba wa kiroho wa Elia? Nani anaweza kuniambia baba wa kiroho wa Elia ni nani? Mtumishi kwa nataka kusema mambo ya baba wa kiroho hayafai. Sijasema, ila kama sehemu ulipo sio sahihi, kwa ajili ya usalama wa roho yako, toka mapema, tafuta sehemu ambayo utahudumiwa vizuri. Ifike hatua, jali maisha yako ya baadaye kuliko haya. Haya ni ya muda. Mtu wa Mungu, hata usipokuwa na gari, mbona unaishi? Mbona unapumua? Gari sio lazima, usikimbilie magari, usikimbilie tu uinuliwe mwaka huu. Kabla ya huko kwanza una usalama wa maisha yako ya kesho, una insurance ya maisha yako ya kesho. Do you have that insurance? Una insurance, una uhakika na maisha yako ya kesho. Kama tusipokuwa watu wa kuogopa wokovu mkuu namna hii na kuutunza kwa gharama zetu wenyewe, hakuna mtumishi atakayekuja kututunzia wokovu wetu. Wokovu ni gharama, watu wa Mungu. Wokovu sio jambo jepesi tu kusema nimeokoka, mimi ni Mkristo. Never. Wokovu ni kitu cha thamani, unatakiwa ukilinde. Siku ulivyosema tu, Baba, kuanzia leo maisha yangu nayaacha kwako, utakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana yake pale umesema hivi, Baba, kuanzia leo maisha yangu nitayapeleka kulingana na unavyotaka wewe. Kwa hiyo kwenye kila jambo unalolifanya lazima urudi kwenye neno la Mungu, uangalie Mungu anasema nini kwenye neno lake. Hapo utafanikiwa. Sio nabii anasema nini. Nabii ana maneno. Nabii, nazungumzia manabii hao watu tulionao sasa hivi. Manabii tulionao wana maneno, hawana neno la Mungu. Nabii anatangaza siku 20 za maombi, unadhani anafunga? Never, hafungi. Wewe ndo unafunga. Pesa ya kwako, muda wa kwako, unaenda wewe kanisani ili uinuliwe. Alafu anayekuombea uinuliwe yuko mwilini, hajafunga wala nini. Alafu wewe akili yako umeamini kwamba akitamka neno tu jambo linatendeka. Kwani ni uongo? Ni kweli. Akitamka neno jambo linatendeka, lakini inategemea ni nani aliyetamka. Ni Mungu amempa atamke au ni mihemko yake anakutia moyo? Biblia inasema hivi, watu wanapenda kusikia, watu wanataka kuambiwa habari wanazopenda kusikia wao. Ukiwaambia ambazo hawataki kusikia, hawakai. Kanisa lolote, trust this word that I'm giving you right now. Amini neno la kukupa sasa hivi. Kanisa lolote lenye mamia ya watu na maelfu ya watu, mchungaji akaanza kukemea dhambi, akaanza kukemea sigara, akaanza kukemea pombe, akaanza kukemea ushoga, akaanza kukemea uovu, trust me, hilo kanisa watu hawakai, wanaondoka. Wanaondoka. Wanaondoka, hawakai. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kusikia hayo. Washirika wanataka kusikia sugar gospel, injili nzuri, Bwana akutendee mema. Adui yako tunamnyonga kwa jina la Yesu. Adui yako tunamfungia kwa jina la Yesu. Atakufa mbele ya macho yako. Adui yako hatafanikiwa. Bwana atakuinua mbele za adui zako. Hiyo injili, wow. Watu wanasema wow, hii ndio injili ya kweli. Unasahau kwamba hamna injili ya kweli. Unatiwa moyo, roho yako haiko salama. Roho yako haiko salama. Your soul, your spirit is not in safe place. Run away from that church. Run away from the church where they don't tell you about life after death. Kimbia kwenye kanisa ambalo hawakufundishi maisha baada ya kifo. There is life, guys, after death. Ujio wa Yesu Kristo sio hadithi. Ujio wa Yesu Kristo ni halisi, sio hadithi, ni halisi. Yesu kweli amekuja, Yesu kweli ameteswa, Yesu kweli amefufua, Yesu kweli ameponya, Yesu kweli amekuwepo hapa. It's true. Yesu aliishi duniani. Yeah. Kwa ajili gani? Kwa ajili yetu sisi. Ili nini? Ili yeyote anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni upi? Nimekusomea kwenye 17:3. Uzima wa milele ndio huu wa kujue Mungu wewe wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kama mtu yote atataka kujua uzima wa milele, hatakiwi kuhangaika na mchungaji anasema nini. Kama mtu anataka kujua uzima wa milele ni nini, anatakiwa amtafute Mungu sana, amjue Mungu sana. Na ndio maana Ayubu anakuja anasema hivi, guys, mjueni sana Mungu ili muwe na amani, ndipo na mema atakapokujia. Ndani ya uzima wa milele kuna uzima wa afya yako. Ndani ya uzima wa milele kuna uzima wa mifupa yako. Ndani ya uzima wa milele kuna uzima wa tumbo lako. Ndani ya uzima wa milele kuna uzima wa biashara yako. Ndani ya uzima wa milele kuna uzima wa ndoa yako. Ndani ya uzima wa milele kuna kile ambacho nakitafuta. Kile ambacho nakitafuta hakipo kwa nabii, hakipo kwa mchungaji. Kile ambacho nakitafuta kipo ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, ukilijua neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, hapo hapo kuna promotions unazipata. Uzima wako unakuwepo, uzima wa wanao unakuwepo, ndoa yako inakuwepo, maisha yako yanakuwa salama kwa sababu umemjua Mungu wa pekee na wa kweli. Nowadays tunafundishwa kuwajua watumishi zaidi kuliko kumjua Mungu. Watu tunanyenyekea kwa nabii, tunamnyenyekea nabii, mchungaji kuliko Mungu. Nabii akisema kesho saa 10 nikuone, watu wanakimbizana, lakini Mungu amesema acha uongo, uongo hatuachi. Mungu amesema acha uzinzi, uzinzi hatuachi. And we are okay with that. We don't complain, we are okay with that. Guys, mpaka lini? Mpaka lini tutaishi maisha ya kudanganywa? Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kweli ya Mungu haihubiriwi makanisani. People, they are very busy with their business in church. Kanisa la Mungu limekuwa ni biashara za watu. People are buying cars using the word of God. Watu wanatumia neno la Mungu kujipatia mali. Alafu nyie watu wa Mungu hamshtuki, hamuoni kama mnapigwa, mnadanganywa. Kweli ya Mungu haifundishwi. Na you are okay. You are okay. Hautamwambia mtu chochote. Mafuta ya upako yamekuwa ndio sababu ya watu kufanikiwa, si maji ya upako. Na ninyi watu wa Mungu, roho zenu haziko sehemu salama. Kweli ya Mungu haifundishwi kwenu, na ninyi mnapiga makofi, mnashangilia. Mwisho wa siku mnakufa, mnaenda motoni. Huyo ambaye amewadanganya, yeye anaenda kufurahia watoto wake hapa, watoto wake kwa boarding schools. Nyie watoto wenu mnasomesha kwenye shule za Kayumba huko. Yani hamshtuki, hamshtuki. Ah. Ni nani atakayetokea aikomboe nchi yetu Tanzania? Ni nani atakayesimama alikomboe taifa letu la Tanzania? Mtumishi ambaye atainuliwa na Mungu awe na sauti, watu wawe nyuma yake waseme we need the real gospel, we need the real gospel, we need the real word of God. Tunataka tuhubiriwe nguvu ya neno, nguvu ambayo iko kwenye neno, sio nguvu ya maji ya upako, sio nguvu ya mafuta ya upako, sio nguvu ya chumvi, sio nguvu ya kuonana na nabii. Tunataka tuhubiriwe nguvu ya neno la Mungu halisi. Kama mtu akiliamini neno la Mungu na kuliishi, anapata muujiza wake. Tunataka watumishi wa namna hiyo. Kama kuna maombi tunaweza tukawekeza na tukaomba, tuombe Mungu atuinulie watumishi ambao watakuwa tayari kulipa gharama za kuhubiri injili ya Mungu ya kweli, taifa likapona, taifa likawa salama. Kuna maskini wengi wanazaliwa leo, sio kwa sababu ya umaskini wao, ila kwa sababu ya maroho ya kimaskini ambayo yameingia baada tu ya kukanyaga kwenye mafuta ya upako, ya kukanyaga kwenye kunywa maji ya upako, ya kutumia machumvi ya upako. Kwa nini? Kwa sababu hujui maagano nyuma yake. Do you know? Mnafahamu kwamba kila mtu, Mungu akitaka kumbariki mtu hampi hela. Mungu akitaka kumbariki mtu anabariki nafsi yake. Kwa hiyo kuna macho ya rohoni upande wa giza ambayo yana uwezo wa kuona baraka iliyoko juu yangu, na mtumishi ambaye sasa anatumiwa na shetani bila yeye kujua, akaona kwenye macho yake ya rohoni, kwa sababu na wenyewe anaona upande wa giza, na wenyewe anaona, akaona kwamba kwa Dennis kuna baraka ambayo Mungu ameiweka. Sasa akatafuta namna ya kuihijack Ile baraka ya Mungu, kwa sababu mimi sisoma nafasi kwenye nafasi yangu vizuri, ikahamia kwake. And that's why watu wengi ambao wameenda kwenye makanisa makubwa, hayo mnaita makanisa yenye nguvu za Mungu, kadri wanazidi kuhudhuria, wanazidi kunyonywa, wanazidi kunyonywa, wanazidi kunyonywa, hatimaye baadaye ya kupanda unashuka. Lakini kinachokufanya ubaki pale, macho yako yametiwa giza. Huoni, huoni, huoni. You can't see. Huoni. Oh God, huoni. Macho yametiwa giza. You can't see. You see nothing. You see nothing. Guys, kuwa basi na huruma na maisha yako, kuwa na huruma na roho yako. Siku utakaposimama mbele za Mungu ukaambiwa nilikupa pumzi ya uhai na niliinua watumishi wangu wakuhubirie kweli, lakini wewe ukaikataa kweli. Yule mchungaji, yule nabii hata kuwepo kusaidia. Kwa nini usilipe gharama za kusikiza watumishi wa Mungu wanaofundisha kweli ya Mungu? Tafuta sehemu ambayo unafundishwa kweli ya Mungu, unakemewa dhambi. Tafuta. Tafuta. Tuna watumishi ambao wana watu wanaouza madawa ya kulevya na huenda watumishi wanajua, lakini hawezi kuwakemea. Kwa nini? Hao ndio mafinansa wakubwa wa Injili. Hao ndio wanaowapa fedha nyingi za mikutano, za kutangazia redioni, kwenye ma TV. Kwa anajua nikimkemea huyo aache kazi, nimekosa pesa ya redioni. Imagine that. Kwa hiyo kanisa la Mungu limegeuka kwa eneo la biashara. That's why Yesu alipokuja akaingia hekaluni, naye mambo alikuwepo. Yesu alipoingia hekaluni akasemaje? Akasema hivi, hapa nyumbani, hapa si nyumbani kwa baba yangu, sio sehemu ya mnada, sio sehemu ya biashara. Kuna leo majumba ya Mungu ambayo yamegeuka sehemu ya mnada. Kuna majumba ya Mungu leo yamegeuka sehemu ya mnada. Mtu anauza maji, anaanza 10,000, 10,000, 10,000. Wa 10,000 akishaisha anashusha, anasema 5,000, 5,000. Wa 5,000 akisha 2,000, 2,000. And you guys, your eyes are closed. You can't see, you can't see, you can't understand. You are still following that man. You are still following that gospel. Na ukweli ni kwamba hiyo injili haikupeleki mbinguni, inakupeleka motoni. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kama watu wa sasa tungekuwa na imani sawa na watu wa zamani, tukaliamini neno la Mungu, kile ambacho Mungu amesema, na tukaamua kuishi sawa sawa na vile Mungu anavyotaka, tungekuwa na matokeo makubwa sawa na watu wa zamani au zaidi kuliko watu wa zamani. Waza hivi, Yesu anasema hivi, yeyote atakayeniamini mimi, kazi hizi nizifanyazo, lakini zaidi kuliko hizi naye atazifanya. Yesu anasema hivi, mtu atakayeniamini mimi, atakayeniamini mimi. Kumwamini Yesu sio kusema kwamba Yesu yupo, never. Kumwamini Yesu, anakuzungumzia Yesu, ni kuanza kuishi maisha ambayo yanampendeza huyu Yesu. Amen. Kumwamini Yesu ni kuanza kuishi maisha ambayo yanampendeza huyu Yesu. Huyu Yesu akiyatazama maisha yako anasema, ya, haya maisha mimi yananibariki. Huko ndio kumwamini Yesu unakozungumziwa. Maisha masafi, maisha yasiyo na dhambi ndani yake, maisha ambayo uovu haumo ndani. Hayo ndio maisha ambayo Yesu anasema mtu yote akiniamini mimi. Maana yake anasema mtu akiniamini mimi atazishika amri zangu. Amri zake ni zipi? Hataki dhambi Yesu. Kama unafanya dhambi maana yake bado hujamwamini. Amen. Kama maana yake unafanya dhambi, wewe bado hujamwamini, kwa sababu kipimo cha kumwamini Yesu cha kwanza ni kuyaishi maisha matakatifu. Sorry, nilikuwa naweka vitu sawa. Kwa kipimo cha kumwamini Yesu cha kwanza ni kuyaishi maisha yale ambayo Yesu anayataka. Yesu anataka maisha gani? Tuishi maisha bila dhambi, tuishi maisha matakatifu. Ifike mahali, kaa peke yako, jipige picha, jichunguze, hivi haya maisha yangu yanampendeza Mungu?
Wewe mwenyewe tu, hakuna mchungaji, hakuna mtu yoyote, wewe peke yako tu. Kaa peke yako, tulia sehemu, sema hivi, hivi haya maisha ninayoishi mimi yanampendeza Mungu? Hivi kweli naenda sawa sawa na neno? Na kwa nini watu hawachunguzi? Kwa sababu hata neno lenyewe hawalijui. Kwa hiyo mtu anashindwa kujipiga picha kwa sababu hata neno halijui. Kwa hata kama akisema jipige picha, anajipiga picha kulingana na nini? Kanisani neno la Mungu hafundishwi. Amen. Kanisani neno la Mungu hafundishwi. Lakini kama pia anafundishwa, anafundishwa baraka tupu. Hafundishwi kuhusu kukemewa dhambi, anafundishwa baraka tupu. Kwa hiyo akisema jitathmini, anajitathmini kwenye area, kwenye engo ya baraka. Sasa wewe usome neno la Mungu, lakini pia kanisani ambapo unategemea ufundishwe neno la Mungu, haufundishwi neno la Mungu. Kwa hiyo tukisema jitathmini, unashindwa kujitathmini kwenye kweli ya Mungu. Badala yake unaishi maisha tu ya kawaida. Hii ikwambie hivi, kuna wakati utafika neno la Mungu litakuwa ni adimu, kama kipindi cha kina Eli, kama kipindi cha kina Samueli. Nikisema Eli inamaanisha kuhani Eli. Neno la Mungu lilikuwa ni adimu, hapakuwa na mafunuo, hapakuwa na neno la Mungu lilikuwa halipo. Kwa nini? Kwa sababu wale waliotegemewa kulileta neno la Mungu walikosekana. Kwa hiyo kama leo hii una Biblia yako, mtu wa Mungu, kuwa busy kuisoma Biblia yako. Kuwa busy kuisoma neno la Mungu. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Bila kufanya hivyo, maisha yako yatakuwa hivi hivi. Utakufa, unaenda motoni. Kirahisi hivi hivi unajiona. Ninazo dakika 8 nikuage. Kama kuna mtu amenisikiliza hapa na ameguswa na ujumbe huu na anatamani kutubu dhambi zake, aniambie, mtumishi wa Mungu, natamani kutengeneza mahusiano yangu mimi na Mungu. Narudia tena, injili ya kweli isiyokuwa na mchanganyo ndani yake imekuwa ni adimu kwenye uso wa dunia, sio tu kwa nchi yetu ya Tanzania, kwenye uso wa dunia. Mtumishi atakayesimama kumfundisha kweli ya Mungu bila usanii, bila mambo ya mafuta, bila mambo ya miujiza, bila mambo ya nini, atakwambia neno la Mungu kiliamini, lenyewe linatosha kukupatia kile unachokitaka, kwa sababu hawa watumishi ni adimu sana sasa hivi. Uwe na uhakika atakayeathirika wa kwanza ni wewe, mshirika wa hayo makanisa, kwa sababu utakapokuwa unahitaji kuisikia kweli ya Mungu na unaikosa, unaanza kuumia pale. Leo hii wale wanaoifundisha kweli ya Mungu mnaona kama wamepitwa na wakati, kwa sababu hawavumi kama wale wa upako, hawavumi. Do you think wao hawana miujiza? Hawa wanaotumia neno la Mungu wana miujiza, ila nini kinachokosi? Wanakosa watu wenye imani. Kwa nini? Asilimia kubwa ya watu wameaminishwa kwenye mafuta, kwenye material, sio kwenye neno. Hivi mimi najiuliza swali moja, kwani neno la Mungu lenyewe halitoshi? Wenzetu wa zamani walipoambiwa Mungu amesema, waliamini hapo Mungu amesema, hawakuyumbishwa na chochote. Wewe unayumbishwa na vitu mbalimbali. Leo ukiletea upako na maji ya upako, naamini maji ya upako yana nguvu, unasahau neno. Guys, dakika hizi ambazo nimetumia, nimekuwa hapa zaidi ya lisali moja na dakika 20 na kitu. Nataka niongee na wewe kwa upendo kabisa. Kama umenifuatilia hapa na unaona una sehemu unahitaji kurekebisha na Mungu, uanze kuishi maisha yako matakatifu. Mimi niko tayari kukusaidia, niko tayari sincerely. Nimekueleza jambo moja, nimekuambia hivi, huko tuendako, hii injili ya kweli ya kukufundisha kumtegemea Mungu itakuwa adimu, na tayari imeanza kuwa adimu. Imeanza kuwa adimu. Sio wote wanaifundisha, ni wachache sana wanaohubiri injili. Nataka nikusaidie wewe namna ya kuanza kumjua Mungu wewe mwenyewe na ukaanza kuishi maisha yako kwa kumtegemea Mungu wewe mwenyewe, kwa kuwategemea watumishi wa Mungu kupatia tu updates za kimungu, Mungu anatakaje. Lakini ukishaambiwa Mungu anatakaje, ukatumia hizo skills ambazo watumishi wa Mungu wanakufundisha zikakuletea matokeo. Niandikie hapo chini, mtu wa Mungu, niko tayari kutengeneza maisha yangu na Mungu. Pengine uliokoka ukarudi nyuma, unataka kutengeneza na maisha yako na Mungu, here I am to help you. Nitakuongoza sala ya toba na nitakueleza uko wapi, nitakuelekeza vizuri. Sihubiri haya kwa sababu there is anything I need from you. Mimi siko hata huko. Sina chochote ninachokihitaji kutoka kwenu. Ninachokihitaji ni ninyi watu wa Mungu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua nyakati tulizo nazo, nyakati za uovu, nyakati ambazo injili imekuwa ni adimu, injili ya kweli imekuwa ni adimu. Nataka wewe mtu wa Mungu uponye nafsi yako. Run away from churches where they don't teach you about Christ. Nimekueleza. Kwa maana kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kila amwaminie, sio mchungaji peke yake. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Uzima gani? Uzima wa milele.
Na akakwambia uzima wa milele sio mbinguni, ni hapa hapa. Uzima wa milele ni upi? Nikakwambia kulingana na Yesu anachokisema, uzima wa milele anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Kristo Yesu mtoto wako uliyemtuma au mwana wako uliyemtuma. Sasa ukimjua Mungu wa pekee na wa kweli, uzima wa milele unaanzia hapa duniani. Nimekuambia unaweza ukatembea, una uzima wako wa milele. Unafanya biashara yako, uko na uzima wako wa milele ndani, kwa sababu uzima wa milele ni kumjua Mungu na kumjua Kristo Yesu ambaye Mungu alimtuma. Kumjua sio kumjua jina, unamjua kwa ukubwa wake kwamba yeye ni nani, amekuja duniani kufanya nini, anataka wewe uishije na ukayafanya anayoyataka, alafu ni haki zako zipi ndani yake. Ukishakuwa ndani ya huo uzima wa milele, haki zako ni zipi? Ukishajua haya, yanakutosha kuenenda sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Watu wa Mungu, hakutakuwa na injili nzuri za kueleza ukweli wa Mungu huko tuendako kama msipolipa gharama ninyi wenyewe kuwaombea hawa waliopo sasa hivi. Kama wako 10, niamini mimi, msipowaombea siku zinazozidi kwenda, wapo ambao wanachoka, wanaachia ngazi, wanalinda imani zao wenyewe wasiende motoni. Kwa sababu kama wewe unakuwa sababu ya wao kurudi nyuma, itafika hatua wataamua kuacha injili, kuacha makanisa, kuhubiri makanisani, watabaki wenyewe na watoto wao ndani, wakimtafuta Mungu wenyewe kwa ajili ya faida yao wenyewe kwenda mbinguni. Wewe utaumia kwa sababu utakutana na injili tamu, sugar gospel iliyopakwa mafuta katika jina la Yesu. Mungu akutendee mema na dhambi zako, Mungu akuinue na dhambi zako, Mungu atakubariki na dhambi zako. Hakutakuwa na watu wa kukuambia ukweli wa Mungu. Atakayeumia ni wewe, kwa sababu huna maarifa. Chochote utakachokuwa unaambiwa utaamini cha kweli, kumbe hakina ukweli ndani yake. Mwisho wa siku nini kinatokea? Unamkosa Mungu, unaenda motoni. Hivi kweli umeichoka nafsi yako kiasi hicho? Unatamani kweli kwenda motoni? Kweli kabisa umeichoka nafsi yako kiasi hicho? Hauhitaji kwenda mbinguni kabisa? Kweli umekubali uende motoni? Ni kweli kabisa unakubali kabisa kwenda motoni? Is it true? Unakubali kabisa kwenda motoni? Ni kweli? Kama hauko tayari kwenda motoni right now, I'm telling you this, change your ways. Change your ways. Tubu dhambi zako. Uzinzi ni mtamu pale tu unapofanya, ukimaliza hauna utamu wowote. Uongo ni mtamu pale tu unapozungumza, ukimaliza hauna ukweli wowote, hauna utamu wowote. Kila dhambi, hakuna dhambi ambayo utaifurahia milele. Kila dhambi utakayoifanya inakuwa tamu kwa muda ule tu, kwa muda ule tu. Niamini mimi, kila dhambi unayoifanya inakuwa tamu kwa muda ule tu, ukishamaliza haiwi tamu tena. Usiwaze kuhusu leo, waza kuhusu kesho yako. Na kibaya zaidi ni kwamba haujui ni saa ngapi Yesu anarudi. What if anarudi baadaye usiku wa leo? What if anarudi kesho asubuhi kabla hujaamka? What if ana mwaka mmoja anarudi? Bado wewe unasema unakula ujana, siku zinazidi kwenda, unakula ujana, siku zinazidi kwenda. Lini utafanya maamuzi sahihi ya kuishi maisha matakatifu? Nimekuwa pamoja nawe kwa lisali moja na nusu. Sasa kwa leo, kama ilivyo ada kila Jumapili kukutana hapa, nasema Mungu akubariki sana. Tutaonana tena wakati mwingine Jumapili kama leo, au kama Mungu akinipa cha kusema hapa katikati nitakuja tena, nitakueleza. Lakini ombi langu kubwa kwako, mtu wa Mungu, tathmini maisha yako, fanya mabadiliko. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, wasaidie wote waliolisikia, liingie kwenye fahamu zao, wakalifanyie kazi kwa utukufu wa jina lako, ukawabadilishe na kuwafanya kuwa safi, na wale ambao Mungu anatamani kuokoka wakaokoke katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, nikutakie kila la heri. Shalom.